Karibu.
Asante bwana.
Vipi, tupokee?
Au mfuko ukuhusu mwanangu.
Sikiliza ngwambie Beni. Yaani michezo unayocheza ni sawasawa unacheza kombolela alafu unajificha kwenye mpapai.
Acha kusikiliza maneno ya watu. Mimi na wewe tumetoka mbali. Alafu jua katika maisha yetu tumejiana kampani sana.
Taarifa zako zote ninazo. Ushaleta kuku, ushaleta mapapai na hata huu mzigo ulikuwa unauleta hapa. Hakikisha ulichokianzisha unaweza kukimaliza.
Kazi zetu tunazijua za kupiga piga vita vile nini, au sio bwana? Siku nyingine wewe unakosa, mimi nakupa kampani. Siku nyingine mimi nakosa, nipa kampani. Kwa hiyo sisi watu wa kupigana kampani.
Yaani wewe una tamaa tu, hata kazini. Mara kibao wewe ndio unachukua hela nyingi kuliko mimi. Ukifanya madili unaongeza hela kwako, kwangu unanipa hela ndogo. Na yote natambua, ila nakausha. Nakwambia vipi? Mali ya mtu sinaliwa. Endelea.
Sikia ndugu yangu, acha ujinga. Mimi na wewe hatuwezi tukasitiana. Na hata kama umesikia au ni wanafiki tu watakuharibia maisha yetu mimi na wewe. Ila nilipita tu mara moja ni unaondoka.
Endelea.
Ah? Wewe umekasirika ndugu yangu. Huo utoto huo.
Mzee, utauponza.
Kumbe, kumbe we mnafiki, kumbe, kumbe, kumbe we msaliti. Oh, rafiki.
Ah, Panchi.
Ah, vipi kaka?
Fresh inakuwaje?
Kama kaa?
Da. Dogo vipi?
Kama kaa brother.
Ila nini? Inaisha dakika.
Shida gani hiyo kaka?
Yaani jinsi inavyoonekana na hiyo issue upo sawa sawa. Kuna mazi fulani hapa kati hapa kwa mzee Likalikali. Unajua pale?
Mzee geti jeusi hapa?
Ndio yeye huyo. Ulijua nini? Ndio hilo hilo geti jeusi pale pale yani. Sasa pale kuna binti mmoja pale ni ayusho sana.
Yaani niingie kivipi, nikamtongoze au nifanyaje? Maana sijakuelewa.
Ah, unatambua kweli vijana sasa hivi mna mawili mawili. Sasa mimi masuala mawili mawili siyataki. Maana nimekutuma kanitongozee mimi. Ndio maana nikakwambia tokea mwanzo kama tayari nishamtongoza lakini anazingua. Sasa wewe unataka ukamalize kazi kwa sababu nakuamini jinsi ulivyo na umri wako kijana nini, sura handsome, nafikiri atakuelewa. Nenda kalalamike bwana kakaangu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi mpaka anaingia ndani ya 18.
Kama kazi ngumu ndugu yangu.
Kazi ngumu wapi mwanangu Panchi? Mbona kwa miayusho? Afu mimi nakuamini rafiki yangu, hautanitalita.
Sasa ni mimi tofauti na kwenda kumtongozea mtu kaka.
Au ndio unataka mkwanja?
Sasa wewe utanipa shilingi ngapi basi?
Swala mkwanja, usiwe na wasiwasi na mimi. Nafikiri wewe mwenyewe unanijua. Mzee wa kutupa tupa. Na hasa ukija kulitekeleza jambo langu, akatulia hapa. Nikamshusha, nikatupia. Yaani mwanangu utafurahi yani.
Baridi kaka, ngoja mimi nifanye kazi yako kuanzia sasa hivi.
Mimi wasiwasi sina. Na mimi ndio nalitekeleza hilo jambo.
Baridi imeisha brother.
Sasa mwanangu mimi nakuamini.
Haina noma fresh.
Shemeji, cha kwanza nashukuru sana kwa ukarimu wako kwa kuitikia wito wangu. Nimekuita hapa bwana, kuna jambo nataka nikueleze shemeji yangu.
Kitu gani hiko?
Ni mambo tu ya kawaida, ila nisingependa mnukuu vibaya, labda uhisi kwa sababu mumeo kuna kitu kafanya nyumbani kwangu, ndio maana mimi nimeamua kusema hiki ambacho nataka kukisema. Shemeji, tangu siku ya kwanza nakuona, ukweli moyo wangu ulifanya pa, yaani imetokea kukupenda sana, nilikupenda muda mrefu sana, ila tu nilikuwa najikaza na mimi, lakini kiukweli nakupenda sana.
Hivi shemeji, ndio ulichoniitia hapa au kuna kingine?
Of course ni hicho tu. Pengine unaweza usione thamani ya ile neno ninalokuambia, kwa sababu labda siwezi kujua upande wako hujawahi kupenda au vipi, Lakini kama kuna mtu aliwahi kutokea kukupenda katika maisha, basi ni mimi.
Hivi unajua unanikosea sana. Mimi ni shemeji yako au hujui hilo? Kwa hiyo naomba usinivunjie heshima. Sawa?
Shemeji, watu wanavyosema mapenzi hisia hawakosei. Na mtu kuelezea hisia zake haimaanishi anavunja heshima. Sema tu sisi wa Afrika tumeweka tamaduni hizo, unajua hizi ni hisia tofauti kabisa na kuvunjia heshima, si nini. Ninachokisema ninachomaanisha na ninachojisikia na kupenda.
Yaani kiukweli unanikosea sana.
Ndio maana nikakwambiaje shemeji, usinukuu vibaya, ninachokizungumza hapa ni kutoka moyoni, muda mrefu sana, na muda mwingi nilikuwa natafuta hii nafasi. Hivi shemeji, najua wewe mzuri sana eh? Ushawahi kukaa ukachukua hata dakika 5 kujiangalia kwenye kioo ulivyo? Nimefikia stage kuna muda mimi nipo na mke wangu nyumbani, lakini nakuota wewe. Can you imagine shemeji? Sana ukitabasamu ndio mimi nakuona wewe. Au ni hapo ndo napokufaga mimi. Jamaa swali kupatia wapi?
Hebu kuwa serious bwana.
Yes. Watu nafanyaje sasa?
Basi mimi nimekubali.
Acha bwana.
Ila sasa umakini unahitajika.
Usijali kuhusu hilo, mimi mtu mzima bwana. Nimefurahi sana kwa kunipa nafasi hii. Asante sana shemeji yangu.
Aya, basi haina shida.
Kwa sometimes nakuita baby. Amani.
Bana, hebu acha bana. Sawa, basi acha mimi niende.
Wewe tena uko umekuja hapa
Shemeji, unataka kuniambia ujumbe wangu hujauona? Nimetuma vijana zaidi ya 6 hapa waje hapa nyumbani. Alafu naona sielewi, yani majibu yako yapo tofauti tofauti, yani hayana hata utamu. Ndio nini sasa shemeji yangu?
hivi shemeji, hujui kama mimi nimeolewa?
Unataka kuniambia mimi nyama? Mimi mwenyewe ni mume wa mtu. Kama ulivyokuwa wewe mke wa mtu. Ujio wote unaokuja kwako hapa naacha hiki na hiki na hiki. Yote kwa ajili ya kupenda. Sasa usilete longolongo zikawa nyingi. Nizingatie basi shemeji.
Mimi unajua nashindwa kukuelewa. Hivi yani unatambua kabisa wewe ni rafiki wa mume wangu, alafu unakuja kuniambia maswala hayo hivi kweli?
Ushakuwa mtu mzima. Nataka nikwambie kitu ambacho hukielewi. Unaona hichi kitaji katika vijana waliofanikiwa ni mimi. Hao wote unaona hapa ni wajingaji. Senti senti na wale wapiga chenga. Hapa senti zimelala. Kama unaona kuku wawili, hizi mazagazaga mengine nini. Sasa hapo ndo haukunizingatia. Lakini ukinizingatia hivi vyote kila picha lenyewe linakuja.
Yaani unataka kumaanisha nini?
Amini shemeji, nakupenda sana. Acha kuniangusha basi. Hujaelewa tu yote nafanya kwa ajili gani?
Mimi hapo sina hata la kuongea. Sasa mimi yani mimi ninachoelewa, yani wewe unafanya kwa sababu mimi shemeji yako.
Haswa shemeji yangu, lakini kuna kitu nalenga hapo. Unajua? Alafu basi jaribu kufanya hicho kitu.
Basi sawa.
Au sio? Naomba unifikirie.
Vipi ndugu yangu?
Safi, shikamoo.
Marahaba, habari?
Nzuri, si wewe.
Mimi niko poa. Niambie, nakuona bado upo upo mtaani kwetu. Vipi tena? Mambo yamebadilika au?
Mume wangu kaniomba msamaha.
Ndio yale yale nilikuwa nazungumzia. Kwa hiyo naomba msamehe.
Si unajua binadamu.
Hao ndo watoto 2000. Ushauri uje uombe wewe, mmeombana msamaha. Mbona hujaniita kwenye msamaha?
Hamna dada, si unajua pia yeye ni binadamu. Kwa hiyo mimi naona yote ni sawa tu.
Au ndo nishakuwa mbaya tena mtoa ushauri? Hapo ndo nimeamini kwa kweli. Mapenzi hayana mshauri. Maana watu msharudiana tena. Mimi ndo naonekana mbaya, naonekana mnafiki, natenganisha ndoa za watu. Au sio mdogo wangu?
Sasa dada, maneno gani naongea? Kwa hiyo unashindwa kunishauri tu kama mdogo wako pia, ukiachana na ushauri wa mwanzo.
Ah, shoga yangu. Kwa sasa hivi mapenzi shata shata. Au sio? Naona naletewa kuku, naletewa mapapai, naletewa kitu gani?
Hapo hapo dada. Kwenye kuku hapo.
Kuku kafanyaje?
Kuna yule shemeji yangu
Shemeji yako yupi?
nilikutana naye majuzi hapa.
Kafanyaje tena?
Akaniambia kwamba mume wangu huwa anampelekeaga mke wake. Alimpelekeaga mapapai, kuku, yaani vitu vitu tu vingi vikubwa vikubwa. Alafu ukiangalia mimi nyumbani haniachia hata hela.
Sikiza nikwambie. Ule mchicha, ule mlenda shoga yangu na mangumi juu, hiyo ndo saizi yako. Ila cha msingi tu, wakati unachukua maamuzi usiwe na hasira.
Dada usiongee hivyo bana.
Na nisiongee nini sasa kama mwenzako anapewa kuku, anapewa mapapai, mapapai aweze kufanya nini? Sije nikaharibu ndoa za watu. Sijui unanielewa?
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Karibu, mimi bado nipo.
Vipi? Umpika nini?
Nipike nini ndugu yangu? Kama kawaida yangu. Mishale baadaye huko naenda kula.
Tutaenda kula wote. Mimi nipo mpaka jioni leo.
Mimi habari na wake za watu aka, sitaki kuvuruga ndoa za watu. Uniache kabisa na mambo yangu.
Unanikataa mdogo wako?
Samahani,
Bila samahani.
Habari yako?
Safi, kwema.
Kwema tu. Samahani, naomba nikuulize. Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Ndio ni mwenyeji.
Basi sawa. Samahani, kuna mtu nilikuwa namuulizia, si unaweza kufahamu?
Anaitwa nani?
Kwa jina siwezi kulifahamu, lakini nina picha yake, naweza nikuonesha?
Namfahamu.
Basi nifurahi. Unaweza ukanipeleka?
Wewe ni nani yake?
Mimi ni dada yake.
Mbona kama mtu wenyewe yani sijawahi kukuona mitaa hii, yani
Nilikuwa unachoongea, mimi ni mgeni ndio maana nilikuuliza.
sawa, mimi namjua, lakini sasa yani unavyoniambia dada yake ndio napata na wasiwasi, maana yani dada zake wote nawajua.
Mimi na shida naye. Na nakuomba tu uondoe wasiwasi wako tu juu yangu. Kwani mimi sio mtu mbaya.
Dunia imeisha sasa hivi, kwa hiyo lazima nikuulize kwa makini.
Nimekuomba lakini nipo chini ya miguu yako tafadhali. Naomba unipeleke. Na shida naye sana sana sana. Na maana nikimkosa kila kitu kinaisha. Kwa hiyo nakuomba nipo chini ya miguu yako, naomba unipeleke tafadhali.
Basi sawa, twende ni huko.
La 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 la.
Shemeji,
Abe.
Nakuheshimu sana. Alafu nitaendelea kukuheshimu. Sasa usitaki tuvunjiane heshima. Hivi kitu gani ambacho kilichokuasha na kumwambia mke wangu mimi au na kumpa ushauri ambao umeona ushauri huo kwake utakuwa upo sawa sawa?
Shemeji, sikiliza nikwambie. Mimi hayo maneno yenu siyapendi wala siyataki hapa. Sijui unanielewa? Haya masuala yenu na mke wako mkamaliziane huko. Mimi hapa kelele nyumbani kwangu sitaki.
Mimi niliamini kabisa utampa ushauri mzuri. Bana, hawa wanaume wanakuwa kama kidogo wamechange kidogo, ila nakuomba tu mdogo wangu vumilia. Umekuja umempa ushauri, mimi aniache. Haya, Angeniacha mimi ningepatia wapi? Yaani mimi ni usingizi wangu ningeupata wapi? Kwa hiyo ningekuja kwako ungesikia vizuri.
Bwana we, sikiza nikwambie, hizo kelele ulizozoea kumpigia mke wako, sijui ukanipigia mimi nyumbani kwangu. Sijui unanielewa? Nenda huko ukapigane na mwanamke wako na sio mimi.
Sasa naomba unisikilize. Kama nilivyokuambia awali, sihitaji kugombana na wewe. Ninachokuomba, anapokanyaga tena hapa kwako, ushauri wako wa kipumbavu usimpe. Tafuta ushauri wa kumpa ili mimi na wewe tuendelee kuheshimiana.
Kwa heshima ipi? Kwa heshima ipi ya kumpiga mdogo wangu? Ndio heshima?
Acha hii tabia yako ya kipumbavu. Sina mengi.